Naitwa Chomete Abdalla Hussein, ni mkuu wa idara ya fedha na utawala wa Mwanga Hakika Benki. Awali ya yote ningependa kuwashukuru wadau wetu wote wa benki ya Mwanga Hakika kwa sapoti wanayotupatia na kuendelea kuiamini brand yetu ya Mwanga Hakika Benki. Kwa mwaka 2022 benki imeweza kufanya vizuri katika taarifa za fedha ambapo imeweza kutengeneza faida ghafi ya kiasi cha bilioni 4 kutoka milioni 871 ambayo ilipatikana mwaka 2021. Hili ni ongezeko la asilimia 300 kwa kipindi cha mwaka mmoja toka 2021 mpaka 2022. Ongezeko la faida katika mwaka 2022 kufikia bilioni 4 limeweza kuchangiwa hasa na support iliyopata kwa wateja wetu kwa mwaka wote wa 2022, ambapo mali ya benki au total asset zimeweza kukua kufikia bilioni 116 kutoka bilioni 83 ambazo zilikuwa zilipatikana mwaka 2021. Hili lilikuwa ni ongezeko la asilimia 40 kwa kipindi cha mwaka mmoja. Mikopo kwa wateja kwa mwaka 2021 kufikia bilioni 80.6 kutoka bilioni 48.5 ambayo tulikuwa nayo mwaka 2021. Hii ni sapoti kubwa ambayo tumeipata kutoka kwa wateja wetu katika sekta mbalimbali za uchumi wa nchi yetu. Kwa upande wa amana kwa wateja ambao tunaweza customer deposit, hizi zimeweza kukua kwa asilimia 52 ambapo kwa mwaka 2022 amana za benki zimefikia bilioni 80 kwa mwaka 2022. Hii inatoka mwaka 2021 ambapo amana za benki zilikuwa bilioni 52.7.
Kwa majina naitwa John Vian Nyamsisa, ni meneja wa kitengo cha hazina. Huduma zinazotolewa na kitengo cha hazina ndani ya Mwanga Benki zinahusisha uwekezaji, na uwekezaji naozungumzia hapa ni ule wa kwenye bidhaa zinazopatikana katika soko la fedha. Namaanisha uwekezaji katika hati fungani za serikali, uwekezaji katika akaunti za muda maalum, na vilevile kitengo cha hazina ndani ya Mwanga kinajihusisha na utoaji wa huduma ya fedha za kigeni kwa wale wateja wetu ambao wana mahitaji ya kununua pamoja na kuuza pesa za kigeni, basi tunawakaribisha katika matawi yetu ya Mwanga yaliyopo katika maeneo mbalimbali nchini: Dodoma, Arusha, Kilimanjaro. Tuna matawi matatu, tuna Moshi, tuna Mwanga, tuna Same pamoja na Dar es Salaam ambao tuna tawi letu kuu lililopo maeneo ya Makumbusho, Mwanga Tower pamoja na Tegeta.
Kwa majina anaitwa Yona Mgongolwa, mkuu wa idara ya mikopo Mwanga Hakika Banki Limited. Kitabu cha benki cha mikopo kimeweza kuongezeka kwa asilimia 66.2 ukilinganisha mwaka 2021 na mwaka 2022 kwa hesabu zilizokaguliwa. Mwaka 2021 tuliweza kufunga kwa kitabu cha thamani ya bilioni 48.546 na ukilinganisha na mwaka 2022 tumeweza kufunga kwa kitabu cha thamani ya bilioni 80.686. Hii inakuletea ongezeko la asilimia 66.2. Utaweza kuona ongezeko ni kubwa ni kwa sababu benki yetu imekuwa ikitoa mikopo kwa wakati na muda mfupi sana. Kitabu chetu cha Mwanga Hakika Banki mpaka kufunga mwaka 2022 mikopo chechefu ilikuwa ni asilimia 1.4 tu. Hiyo inaonyesha kwamba kitabu kipo na ubora wa hali ya juu sana. Tunatoa mikopo ya biashara, tunatoa mikopo ya overdraft, tunatoa mikopo ya asset financing. Hii ni kwa ajili ya watu wanaohitaji kununua mashine au magari au mitambo. Tunatoa mikopo ya invoice discounting, tunatoa mikopo ya bank guarantee, ziwe ni bid guarantee, advance payment guarantee, performance guarantee. Tunatoa mikopo ya wafanyakazi, tunatoa mikopo ya insurance kwa wale watu wanaotaka kukatia bima vyombo vyao vya moto, hivyo tunawawezesha kwa kuwapa hiyo mikopo ili kuwarahisisha. Pia tunatoa mikopo hadi kwa vikoba.
Kwa majina naitwa Project Masawe, mkuu wa idara ya biashara ya Mwanga Hakika Bank. Tumeendelea kufanya kazi kwa karibu sana na wakandarasi wa Tanzania, ambapo benki imedhamini miradi mbalimbali ikiwa miradi ya RUWASA ambayo ni ya kupeleka maji vijijini, ambayo tumedhamini miradi ya zaidi ya bilioni 200. Benki vile vile imeendelea kudhamini miradi mingine ya kimkakati ikiwepo miradi ya REA ya umeme vijijini, ambapo tumedhamini miradi ya zaidi ya bilioni 150, ambapo wakandarasi wengi wamefanya kazi katika vijiji vingi Tanzania. Pia benki imeendelea kudhamini miradi mingine ya kimkakati ikiwepo miradi ya TARURA na TANROADS ambayo ni miradi ya barabara. Mwanga Hakika Benki imeendelea kutoa udhamini mbalimbali kwenye miradi ya serikali ambayo inafanywa na wakandarasi wa Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wakandarasi popote Tanzania mfikie kwenye matawi yetu ya Mwanga Hakika Benki kwa ajili ya huduma za udhamini wa miradi mbalimbali.
Tungependa kuwashukuru wateja wetu wa Mwanga Hakika Bank, wanahisa, Board of Directors, Management, wafanyakazi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Benki Kuu ya Tanzania kwa ushirikiano waliotupa kwa mwaka 2022. Tunawapa ahadi kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa bidii kwa mwaka huu 2023.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wateja wetu na kuwahakikishia ya kwamba benki yao mpya imejipanga kuwapa huduma zilizo bora katika matawi yetu mbalimbali.
Huduma zetu zitaendelea kupatikana kwa njia ya matawi, mawakala pamoja na njia za kidijitali.
Mwanga Hakika Bank inapenda kuwakaribisha wateja waweze kutuunga katika biashara yetu kwa mwaka 2023. Mwanga Hakika Bank Limited, definingtomorrowtoday.